Swadida kabisa. Yaani mama unajua kupika wewe. Unajua kabisa kubalance chumvi, kuweka chakula vizuri. Unajua kweli kweli kupika. Mashallah.
Yaani huo ni mwanzo tu. Yaani nitakupikia vitu vizuri, vitu vitamu ambavyo hujawahi kula toka umezaliwa.
We niambie koma. Yaani umri huu kuna kitu ambacho sijawahi kula. We, hebu nipe hicho kitu ambacho sijawahi kula nipikie. Nataka nikione. Mama unapika we. Sijawahi kuona. Yaani ndo mara yangu ya kwanza nakula kuku kwa mlija. Nilikuwa nasikiaga tu watu wanakula kuku kwa mlija, wanakula kuku kwa mlija. Leo nakula kuku kwa mlija. Kuku anashuka kabisa tumboni, kitumbo ndi, kuku anaenda chini. Yaani chakula kinashuka kinaenda chini. Sasa hapa nataka chakula kikishafika chini, nikishapumzika vizuri, twenze tu ndani. Nikakupe unola sogoje, nikakupe unola sogoje mwe. Sawa mama eh? Ehe. Ngoja chakula kishuke kiende chini.
Ona wanafiki hao.
Kanibusu.
Achana nayo. Sasa ngoja nikaeke vyombo ndani. Halafu nisubiri hapo hapo nakuja.
Dunia simama, usikie japo kilio changu, nahisi magumu yameniandama, nayopitia mengine so saizi yangu. Nimepoteza thamani na utu, naona aibu hata machoni mwa watu. Mama yangu hakunizaa, kaona msaada.
Mama. Mama. Kwa nini umeondoka umeniacha? Uko mjomba ananitesa. Mama, mimi nateseka. Mama, mimi nateseka, nanyanyasika mwanao. Wote wameungana wananitegea mimi. Yaani kila siku mimi mama mjomba amenigeuza mkewe. Mama, inaniuma sana. Mama, inaniuma. Eti kisa madeni yako mjomba amenigeuza mimi mkewe. Nimechoka mimi. Mama, basi fanya haraka urudi. Kwani ni safari gani ambayo haina mwisho? Kwani mimi mama nimekosa nini lakini? Mbona mimi ni kama wao tu? Ah, mama mimi nimechoka bwana. Yaani hao watoto wako unaoongelea wote wameniacha peke yangu, hakuna anayenijali. Mama, mimi nimechoka. Sasa hiki kinachoendelea mama, kwani tumefukuzwa. Sasa hivi tupo kwenye nyumba nyingine, lakini kila siku ni mimi tu. Mjomba hata hajali, haangalii undugu, hajali uhusiano wetu. Mama bwana, fanya haraka urudi. Mimi hata sielewi, mimi sielewi kabisa mama, mimi sielewi. Mama, mimi naumbuka.
Esa. Yaani kule pombe, kunywa. Yaani wewe kunywa pombe. Yaani mimi hapa. Wewe mimi nimeuza nyumba hizi. Nimeuza nyumba tatu. Ya kwenye nyumba tatu mimi na hela. Ngoja kwanza nipige tafu kwanza.
Unasikia? Yaani kuwe kwa sababu mimi mwenzenu nina uwezo wa kununua hii baa yote. Hela ninayo. Ila hela kausha kwa sumangu. Hela chafu. Kausha kwa sumangu. Kwa hiyo ile unakunywa kunywi. Ukitaka chakula, yani tile tinye tilale. Sawa eh? Kwa hiyo niko, yaani mambo ya hiyo, sawa, yaani msijali. Yaani baa, mimi naweza nikainunua. Sio naweza, ninao uwezo wa kununua hii baa. Yaani kunywe. Baby, wewe kunywe. Mimi nani? Wewe mimi nimeuza nyumba. Ikulu kwa nimeuza nyumba. Ila hela, wewe uko vizuri. Wewe kunywa. Shia sio. Mimi hela. Imelia hiyo. Na humu ipo pia.
Chimbula, umeniita hapa muda mrefu kidogo. Natoka nimefika, we ni mtu wa kulia tu, huzungumzi chochote. Sasa unamaanisha nini? Nisikilize mwanamke wangu, kama una changamoto yoyote imekukuta, mpenzi wako nipo hapa. Ni vyema ukaniambia tukaitatua hiyo shida. Hebu niambie, una tatizo gani?
Ngusa,
Naam.
unanipenda
Ndio nakupenda.
kweli? Unanipenda?
Nakupenda. Tena nakupenda sana.
Unamaanisha unachokiongea?
Mimi nakupenda. Tena sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Hutaniacha?
Samahani kaka, bili yako.
Unasema?
Bili.
Eh?
Bili.
Ah, bili. Bili binafsi ama bili ya nini?
Bili ya vinywaji.
Ah, bili ya miwani. Hebu elewa. Kuleni, kuleni. Kuleni. Sio. Ndio hiyo. Sasa. Ah, sina kuambia dada. Unajua hapa sijabeba kesho. Ngoja niende benki pale nika withdraw. Tena naenda kutoa. Sasa hivi kuna msisi unaitwa 4x4 Global. Ushawahi kujua hiyo? Kwa hiyo nikienda pale benki natoa nachomoa alafu narudi. Mke wangu yule pale, unaona yule pale. Yule mimi mke wangu sawa. Sasa sisi mimi. Mimi Saudi. Yaani nakuapia mama yangu mzazi Elizabeth anakaa Uingereza, mimi narudi. Mama yangu ningekuwa nitarudi, ngoja nikatoe kwanza benki. Sawa?
Haya sawa, jitahidi.
Eh? Ah.
Jitahidi niletee hiyo hela ya watu.
Sawa.
Siwezi.
Siwezi kuwa mbali na wewe.
Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine, lakini sijabahatika kuishi kama wanawake wengine. Si unafahamu ninaishi na ndugu zangu
Ndio.
nyumbani, sina amani. Kila siku kwangu imekuwa ni mzigo. Sio dada zangu, sio majirani, sio mjomba wangu. Kila siku kwangu mimi ni gumzo.
Sawa. Nisikilize nikwambie. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ndio maana nimechagua kuwa na wewe. Kuwa na mimi. Mimi ndo mpenzi wako. Mimi nikikupenda inatosha. Hao wengine achana nao. Sawa mama?
Unaongea tu, hujui kinachoendelea. Mjomba wangu amenibaka, amenifanya mimi kama mke wake. Musa nioe, Musa nioe.
Mtoto ananizoea.
Nakwambia vipi? Niache.
Sasa ngoja nikufundishe adabu.
Niache.
Heshima unisikilize.
Wewe. Wewe. Yuko wapi? Wewe sikilizeni. Na wewe njoo. Ah, wewe. Kidevu kako na sambusa njoo hapa. Nipe mkono.
Mwambie huyu mdogo wako mimi nitamuumiza.
We, tulia wewe.
Sikilizeni mwambieni. Mimi nani yenu? Sikaka yenu. Kwa nini kila siku mnakuwa mnapigana pigana ugomvi ugomvi kisa mjomba? Mjomba kawapa nini? Ina sukari ile? Eh? Ina sukari. Sasa sikilizeni. Nataka kuamua utata. Yaani nashindwa hata kuchota mchanga. Naona. Siza, puta. Safi. Na wewe? Wale ugomvi. Sasa siza Schwarzenegger. Na wewe kama ndo kipenzi. Mchanga hapa ni huo. Mstari wapi? Ah, zidundeni hapo nione. Rifarini pa.
Wewe nilikuwa nakuona muda wote, mimi nafua unakuja kunichokoza.
Wewe
Sasa leo mimi nakuumiza, niende polisi.
utamuumiza nani? Unamuumiza nani? Yaani leo nataka nikufundishe wewe mbwa wewe. Kumbe unijue?
Mimi si mbwa, vuka nikuoneshe.
Kumbe unijue. Navuka nikuonyeshe.
Vuka nikuoneshe. Yaani leo naua.
Navuka nikuonyeshe.
Vuka nikuoneshe.
Unavuka nikuonyeshe.
Huyu mtoto ananizoea, Mungu wangu mimi namuua.
Ah, ngoja. Kwa nini mnagombana gombana? Si nishachora mstari hapa. Na kuputa siuputa. Na kuputa siuputa. Kwa nini mna masababu? Nataka nimuone Schwarzenegger nani kwa ndo kipenzi nani. Nimesema lianzisheni.
Muangalie sura hivyo mkomana mikorogo ya tandika. Nyo!
Wewe kama unaona mizuri si upake. Hauna hela ndio maana upaki. Kama wewe mwanamke kweli paka tukuone. Hela huna dada.
Nani anunue bwana we? Natural kitu original ndo kizuri babu. Upo? Upo?
Sasa nisikize kaka, mwambie mdogo wako siku nyingine nitamuumiza. Namuonea tu huruma.
Muangalie sura hivyo mkomaa. Nyo!
Nyoa chini juu shuka. Eti nyoa chini juu shuka. Sasa hii kwa nini unakuwa na maneno ya kashfa kashfa hivyo? Kwa nini unakuwa na maneno ya kashfa? Yule si dada yako yule. Eh? Nakuuliza wewe kidevu kako na godoro, yule nani yako? Si dada yako yule?
Mke mwenzangu.
Au sio? Kwa ajili ya mjomba, si ndio? Sasa wale wenu nije nione tena mnagombana gombana na kuleta mtafaruku hapa. Haya, amnijui amnidele na pia amnimanye. Na watandika bakora nyote wawili. Wewe unasalia mimi wewe? Muangalie vipi.
Sasa rafiki yangu, leo hapa nachukua mchicha, vitunguu, karoti. Hela yako kama kawaida. Sawa? Niwekee na nyanya hizi.
Udugu sio kwa kupendeza huko, ongera.
Asante, niambie.
Safi, nilikuwa napita pita huko nikakuona, nikasema nimemwona shoga yangu hapa, masuala yangu yote atakuwa ameisha. Hapo unavyoniona udugu wako, sina chochote. Sijala tokea asubuhi. Kwa hapo shoga yangu cha kufanya tu unisaidie, ninunulie hapo kimboga kama mchicha, nyanya chungu, bamia na nyanya nikapike, unga nao nitakula shoga yangu. Kuliko nikakaa hapa nitadhalilika.
Wewe tena unapenda hivi.
Kwa hiyo udugu wangu kukwambia tu hizo shida zangu unaniona napenda mteremko. Kwa hiyo hata wewe siku kuwa na shida mimi nisikusaidie.
Amna bana, masiara, ila chukua, haina shida. Wewe chukua. Chochote unachotaka chukua shoga yangu. Mimi na wewe tena.
Aya sawa.
Aya, utampa huyo? Aya. Poa.
Aya nifungie nyanya. Nyanya za 300.
Njoo bana. Njoo bana na wewe.
Sema nini lakini?
Kidogo tu. Kidogo tu bana. Njoo. Kidogo bana nichangamshe damu bwana, njoo.
Taki!
Jamani. Njoo bana.
Taki mjomba!
Njoo bana kidogo ya nini? Kidogo.
Taki! Taki!
Njoo bana.
Mwakatobe! Mwakatobe! Mjomba! Kwa nini lakini kwa binti yangu? Kwa nini Mwakatobe? Kwa nini lakini kwa binti yangu kipenzi? Eh? Huyu ni mjomba wako, kwa nini umbake? Kwa nini awe mwanamke wako?
Mimi nilikuwa naogopa mende, kuna mende chooni ndio nimemuita akasaidie kuua mende, naogopa mwenzio.
Mwakatobe. Kwa nini lakini kwa binti yangu? Kwa nini umbake?
Mende.
Kwa nini umtoe usichana wake?
Ah, jamani, mimi naogopa mende. Kuna mende kweli, yani mende ananitolea mijicho hivi, naogopa.
Sasa
Anisaidie kuua.
Chimvula, nenda ndani. Nenda ndani Chimvula. Mwakatobe, huyu ni mwanangu kipenzi. Umemfanya kama mke wako. Sasa nimekuja tumalizane. Mimi ni mama yake. Mimi ni mama yake, tunamalizana Mwakatobe leo usikubali. Mwakatobe sasa tumalizane. Inatosha kwa mwanangu. Na leo umesahau Mwakatobe. Leo nakufanya kitu kibaya sana Mwakatobe.
Njoo nikumbushe.
Mwakatobe. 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 Huyu ni mwanangu, ni binti yangu kipenzi. Nilikuthamini kaka yangu, lakini inatosha Mwakatobe. Toka tumalizane Mwakatobe, toka tumalizane. Toka kwa ndani kama mwanamume kweli, toka ndani. Unanibakia mwanangu. Sasa nimerudi mama yake. Mimi ni mama yake. Ngoja nikuonyeshe mama alivyo na uchungu kwa binti yake. Toka Mwakatobe. Toka ndani Mwakatobe, toka huko. Mwakatobe, niahidi utafanya tena kwa binti yangu.
Sitorudia.
Niahidi.
Sitorudia. Serious about this check nimenuna. Sitorudia tena kumfuata binti yako.
Sasa ukirudia na kuwaisha jehanamu haraka sana. Unanijua mpenda ni nani?
Ah, usinitishe. Usinitishe. Yaani wewe unanitisha kuniacha mije yana. Sasa nakwambiaje? Nimeshaonja asali kwa binti yako na asali haionjwi mara moja. Nitaonja tena na tena, simwachi.
Mwakatobe, unataka uone upande wangu wa pili?
Bali unanipandisha majini na mimi natoa siri. Nitatoa siri. Ah, usinitishe bana.
Sikiza Mwakatobe.
Usinitishe.
Njoo, njoo Mwakatobe.
Usinitishe. Ah, nitoe siri zako.
Mwakatobe, Mwakatobe.
Nitoe siri zako. Nitoe siri zako.
Mwakatobe.
Nitatoa siri zako.
Acha Mwakatobe.
Nakwambiaje? Nitatoa siri zako.
Mwakatobe acha.
Nitatoa siri zako.
Acha Mwakatobe.
Kisasi cha asili, kisasi cha asili, kisasi cha asili, kisasi cha asili. Anamishe yupo yupo mjomba, anaishi kwa mabavu mjomba, lengo aende kudanga wajomba, naye aishi vizuri mjomba. Amehifadhi siri moyoni mwake zinazohusu maisha ya dada yake.